Ya imani yako. Ya imani yako. Nuru ya imani yako. Ya imani yako.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika hadhara kama hii tunayoweza kusema elimu yote ya Zanzibar leo ipo ndani ya msikiti huu, alafu mwanafunzi katika wanafunzi wadogo wadogo wa almarhum al-Allama Sheikh Habibu Shaarani na wenzake kusimama mahala kama hapa kuelezea juhudi alizokuwa nazo shekhe katika suala zima la kusomesha na kazi ya dawa. Kwa hakika sisi wanafunzi mmetupa jukumu zito sana, lakini mabwana walio kulia kwangu na kushoto kwangu na usoni kwetu wana maneno wanatusomea kwamba maneno haya wameyarithi kutoka kwa maulama, maneno mazuri sana. Wanasema maneno yenyewe, imtithalu al-amri khairu min suluki al-adab. Tumesimama kwa kutakiwa tuzieleze juhudi za shekhe katika kusomesha. Kazi hiyo kwetu sisi ni ngumu, kwa sababu kama wanafunzi wa shekhe sisi ni kundi la mwisho. Shekhe amefanya kazi kubwa toka akiwa yuko Pemba mpaka kahamia hapa kuwa kadhi mkuu, mpaka kafanya kazi zake za dawa hapa kwa muda mrefu. Mimi nafasi hiyo ninadhani labda wangeliweza kuizungumza wanawazuoni wakubwa wazee wetu walio hapa, kwa sababu wao ndio wanayeweza kumwelewa Sheikh Habibu amefanya juhudi za kiasi gani. Lakini kwa kipindi chetu sisi ambao ni wa mwisho kwa shekhe, tunasema shekhe amefanya kazi kubwa, na wala sio ni tabu kuisoma kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nikiyalinganisha yaliyomo ndani ya kauli hiyo ya Mwenyezi Mungu na mfumo mzima wa juhudi za shekhe katika kusomesha, na mlinganisha shekhe na kauli hiyo ya Mwenyezi Mungu kwa yale maneno ya hadithi inayosema al-ulama warathatul anbiya. Sasa Mwenyezi Mungu akimzungumza Nabii Muhammad anasema laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum. Mimi nataka tufike hapo. Baadhi ya wanawazuoni wanaisoma laqad ja'akum rasulun min anfasikum, anfas, sio min anfusikum, min anfasikum, kwamba Muhammad kwa nasabu yake anavyojulikana kutoka kwa Adamu mpaka kwa baba na mama yake, kwamba huyu mtu ni mtu safi kabisa, min anfasikum. Tukiangalia katika kitabu cha Sheikh Doktor ameieleza nasabu ya Unamzungumzaje shekhe kuhusu juhudi? Kauli ya Mwenyezi Mungu, harisun alaikum, harisun alaikum. Shekhe alikuwa na pupa, alikuwa na juhudi. Wanafunzi wenzangu wote watathibitisha. Tuliwahi kusema siku ya maziko kwamba tunakuja sisi tunamkuta shekhe anatusubiri sisi darasani. Wapo wanawazuoni wenye mwenendo kama huo, lakini kama alivyosema tena Allah katika aya nyingine, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, mitume ya Mungu mwenyewe kawafadhilisha baadhi yao kulinganisha na wengine. Basi kwa kuwa wanawazuoni ni warathatul anbiyai, na wao Mwenyezi Mungu amewafadhilisha kwa juhudi na nia ya kuipeleka mbele dini ya Allah kuliko wengine. Kwa hivyo kama nilivyosema kwamba leo katika hadhara kama hii, ilmu ya Zanzibar iko hapa, miguu inatetemeka. Lakini ninachotaka kusema kwa Sheikh Habibu, alikuwa harisu, alikuwa na pupa ya kutaka kutusomesha. Na hata mara moja shekhe alituanzishia darsa tuje kusoma baada ya salatu ya Isha, tuinue makwetu tuje kusoma, tulale msikitini. Tuliwahi kufanya hivyo mara moja. Siku hiyo shekhe alitusomesha kitabu cha Sulamu Mantiki na tulikisoma chote kwa siku moja, lakini kwa bahati mbaya ya dunia ikaonekana zile darsa za usiku zikatiwa fitina, ikabidi darsa lile life, yani shekhe asitishe lile darsa la usiku, lakini alikubali shekhe tukeshe naye pale msikitini.